حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du. Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi hivi vinavyofundisha ibada ya hija na umrah, ambapo ni miongozo maalum hii inatolewa itakayomsaidia yule ambaye anakusudia kufanya ibada hiyo. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia mahdhuratul ihram, mambo ambayo ameharamishiwa kuyafanya yule aliyeingia kwenye ibada ya hija au ibada ya umrah. Tumetaja takriban mambo 9, ikiwa ni pamoja na kutumia manukato, kunyoa nywele na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo leo insha Allah taala tukiwa tunapiga hatua nyingine mbele, tuzungumzie fidyatul mahdhurat. Kwa yule ambaye atafanya moja kati ya haya makosa, nini anatakiwa afanye? Tumeona labda ni haramu kutumia manukato, imetokea mtu ametumia manukato. Ni haramu labda kufunga ndoa, imetokea mtu amefunga ndoa, na mambo mengine yale ambayo tumeyataja katika mahdhurat. Uko katika ibada ya hija, upo katika ibada ya hija au ibada ya umra, ukafanya moja katika mambo ambayo yameharamishwa, hukumu yako ni nini na ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye? Wanatuambia fa'ilul mahdhurat lahu thalathu halat. Yule anayefanya mambo yaliyoharamishwa akiwa kwenye ibada ya hija au ibada ya umra, atakuwa na moja kati ya hali tatu. Huyo muhusika mwenyewe atakuwa na moja kati ya hali tatu. Hali ya kwanza, afanye jambo lililoharamishwa bila ya udhuru wala haja ya kufanya hivyo. Amenyoa nywele, hapakuwa na udhuru wa kunyoa nywele wala hapakuwa na haja ya kunyoa nywele. Huyu anapata dhambi, lakini pia atatakiwa atoe fidia. Tutakuja kuona hiyo fidia ni kiasi gani. Hii ni hali ya kwanza, yani mtu amefanya jambo lililokatazwa ili hali hapakuwa na dharura ya kufanya hivyo wala hapakuwa na haja ya kufanya hivyo. Huyu anapata madhambi, lakini zaidi ya hapo kuna fidia inampasa atoe. Hali ya pili ni mtu ambaye amefanya jambo lililokatazwa lakini alikuwa na haja ya kufanya hivyo. Mfano, mtu amevaa koti kwa sababu ya baridi kali iliyopo. Kwa mfano, mwanamume alitakiwa kuvaa tu nguo mbili al-ihram, kikoi cha chini na shuka nyingine ya juu, lakini labda kwa sababu ya baridi kali akahitajia kuvaa koti, na taban koti ni nguo iliyoshonwa na haifai kwa mwanamume kuvaa nguo ya sampuli hiyo. Kwa hiyo amevaa, lakini amevaa kwa sababu ya haja kama tulivyoeleza mfano wa baridi. Wanasema katika hali kama hii ataruhusiwa kufanya hivyo kama hakuna budi, lakini atatakiwa kutoa fidia, kwa hadithi ambayo tutakuja kuiona, hadithi ya Ka'b radhiallahu anhu. Hii ni hali ya pili. Hali ya tatu ni mtu ambaye amefanya jambo lililokatazwa lakini ana dharura. Dharura yenyewe ima hakujua kwamba hili jambo limekatazwa, au amefanya kwa kusahau, au amefanya kwa kukirihishwa, au amelifanya akiwa amelala. Umelala hujui kinachoendelea, ukajikuta labda umevaa kanzu au umejifunika kichwa au mfano wake labda. Hapa wanazuoni wamekhtalifiana kwamba huyu mwenye udhuru kama huu, je, atatakiwa kutoa fidia? Kauli iliyo karibu zaidi, wallahu a'lam, annahu la shay'a alayhi, huyu mtu hana wajibu wowote unaompasa kwa sababu amefanya akiwa na dharura, kwa kauli Allah azza wa jalla, walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, hakuna kosa juu yenu kwa kile mlichokifanya kwa makosa, lakini mtawajibishwa pale ambapo mmelifanya jambo la makosa kwa maksudi. Na kwa kauli ya Allah azza wa jalla, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, na Allah amesema qad fa'altu, kama jaa fi alhadithi sahihi inda al-imam Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ya Allah usituchukulie, usituadhibu Kama tutafanya makosa kwa kusahau au kwa kukosea, na Allah amelikubali hilo ombi akasema qad fa'altu. Kwa hiyo huyu ambaye amelifanya hili kwa udhuru, mfano wa udhuru tuliotaja, wanasema ahlul ilmi, huyu hana chochote ambacho anatakiwa atoe, si fidia wala hapati madhambi. Hizi ni hali tatu ambazo atakayefanya hili kosa atakuwa na moja kati ya hizi hali tatu, na haya ndiyo ambayo ya kuzingatiwa. Tuje sasa katika utaratibu wa fidia. Wanazuoni wamegawa yale makosa katika makundi manne. Ile miko wamegawa katika makundi manne kwa mujibu wa fidia inayotakiwa kutolewa. Tukumbuke zile hali tatu. Huyu aliyefanya kwa dharura hana fidia. Aliyefanya kwa haja anatakiwa atoe fidia. Aliyefanya ile hali hana haja wala hana dharura, huyu anapata madhambi na fidia pia inamhusu. Hii miko na haya makosa, haya mambo yaliyokatazwa, wanazuoni wameyagawa katika makundi manne makuu. Kundi la kwanza wakasema ma la fidyata fihi, ni kosa ambalo halina fidia, na hili wanasema ni kufunga ndoa. Kufunga ndoa hili ni kosa taban, hiyo ndoa haifungiki, lakini ni kosa ambalo halina fidia. Kufunga ndoa ni tofauti na kufanya tendo la ndoa. Kufunga ndoa, hiyo ndoa haifungiki, inakuwa ni ndoa batil na wala hakuna fidia katika hilo, kwa sababu aliyeingia katika ibada ya umra haowi, haozeshi wala hapokei posa. Kwa hiyo ikiwa kosa lilofanyika ni kufunga ndoa, hili wanasema halina fidia. Aina ya pili ma fidiyatuhu mughalladha, ni lile kosa ambalo fidia yake kidogo ni nzito, wanasema. Na kosa hili wanasema ni aljimaa fi alhajj qabla at-tahallul alawwal, ni kufanya jimaa, tendo la ndoa, kwa mtu ambaye yuko tayari katika ibada ya hija kabla ya kufanya ile tahallul ya kwanza, yani haja yafanya yale mambo yanayofanywa yaumun nahri ambayo yatamhalalishia baadhi ya vitu isipokuwa tendo la ndoa. Kwa yeye kafanya tendo la ndoa kabla ya kufanya tahallul, kabla ya kufikia wakati ambao kwake inakuwa ni halali. Hii fidia yake kidogo ni nzito, tutakuja kuiona. Aina ya tatu au sehemu ya tatu katika haya makosa na yule ambaye atayafanya, wanasema ma fidyatuhu aljaza au badaluhu. Kuna lile ambalo fidia yake ni kutoa kitu mfano wake au gharama yake, na hili linatokea pale ambapo aliyehirimia atafanya kosa la kuua mnyama ambaye ni mnyama wa kuwindwa. Aina ya nne mafidiyatuhu fidyatu adha, ni lile kosa ambalo fidia yake ni fidia ya kuondoa udhia, na wanasema hii ni baqiyatul mahdhurat, ni yale mambo yaliyosalia katika yale yaliyo haramishwa. Tayib, ikiwa haya ndiyo mafungu manne, sasa tuje katika ule utaratibu wa fidia yenyewe. Tayib, tuanze sehemu ya kwanza, ile ambayo inaitwa fidyatu adha. Ikitokea mtu ameshahirimia ibada ya hija au umra akanyoa nywele au akakata kucha, haya wanasema ni ile miko ya kawaida. Mtu amenyoa nywele au amekata kucha au amefinika kichwa, mwanamme huyo, au amefinika kichwa au amevaa nguo iliyoshonwa au mwanamke amevaa gloves au ameshusha akajifinika uso wake, ile hali hakuna sababu ya yeye kufanya hivyo, yani hakuna watu baki, au mtu ametumia manukato. Haya ni yale mahdhurati ya kawaida ya daraja ya chini. Wanasema kwenye haya ukifanya fidia katika kila moja ni mambo kati ya mambo matatu, au ni moja kati ya mambo matatu. La kwanza kuchinja mbuzi ndio fidia yake, au kulisha maskini sita, kila maskini mmoja nusu pishi, wastani wa robo tatu ya chakula, au kufunga siku tatu. Na katika haya matatu ambayo ni kuchinja mbuzi, kulisha maskini sita, kufunga siku tatu, kwa yule ambaye atafanya makosa niliyoyataja, kunywa nywele, kutumia manukato, kuvaa nguo iliyoshonwa, fidia yake atafanya moja kati ya haya matatu: ima achinje mbuzi au alishe maskini sita, kila maskini mmoja nusu pishi, kwa maana wastani wa nusu na robo, au jengine la tatu, au afunge siku tatu. Yakhtaru yani masha min hadhihi al-umuri thalatha, katika haya mambo matatu anachagua lolote atakalotaka. Kama atachinja, basi ile nyama itagawanywa kwa maskini waliopo katika mji wa Makka. Na haya ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya Ka'b ibn Ujra. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alimuelekeza Ka'b ibn Ujra baada ya kugongwa tuseme na kitu fulani katika kichwa. Bwana Mtume akamwambia ihliq ra'saka, wewe kwa sababu una dharura nyoa kichwa ili uweze kujitibu, wasum thalathata ayyam, lakini fidia yako funga siku tatu, au at'im sittata masakin, au lisha maskini sita, au unsuk shatan, au chinja mbuzi. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwenye mfano wa makosa haya. Aina ya pili wanasema ni alwatu alladhi yujibu alghusl. Sasa hapa ndio kuna ile fidia mughalladha, mtu atakayefanya tendo la ndoa na mkewe, yani tendo la ndoa ambalo linamwajibishia mtu kuoga. Na tendo la ndoa linalomwajibishia mtu kuoga ni wanandoa kukutana kiasi ya kwamba zile sehemu za siri, au wanasema kichwa cha mwanamke kikazama sehemu ya siri ya mwanamme. Mtu amekwenda kuhiji na mke wake, kabla ya kufanya hata tahallul ya kwanza akakutana na mkewe kimwili. Cha kwanza wanasema hija yake inakuwa imeharibika. Amesema Ibn al-Mundhir alayhi rahmatullahi ta'ala, ajma'a ahlul ilmi ala anna al-hajj la yafsudu bi ityani shay'in fi hadhi al-ihram illa bil jima'. Wameafikiana wanazuoni kwamba hija haibadiliki pale ambapo anayehiji atafanya kitu chochote isipokuwa tendo la ndoa. Kwa hiyo adhabu ya kwanza ni kwamba ile hija inaharibika. Lakini kinachofuata ni nini baada ya hija kuharibika? Wayajibu alayhi an yutimmahu, ni wajibu kuikamilisha hiyo hija. Anatakiwa hiyo hija aikamilishe, yani pale alipo anatakiwa aendelee, hata kama hija yake tayari imeshaharibika anatakiwa aendelee. Lakini jambo jingine, wayaqdihi baada dhalika, atahitajika kuja kuilipa hiyo hija. Amefanya tendo la ndoa, ameharibu hija yake. Je, anaacha tu pale alipo? Hapana, anatakiwa aendelee, amalizie yale yaliyo salia, lakini pia hiyo hija atatakiwa aje airudie. Zaidi ya hapo, wa alayhi badana yufarriqu lahmaha ala fuqara'i Makkah. Zaidi ya hapo atatakiwa achinje ngamia ambaye nyama hiyo atakuja au ataigawa kwa wale mafakiri waliopo katika mji wa Makka. Na hii ni kwa mujibu wa fatwa za wanazuoni katika masahaba waliojifunza kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Taban hili ni kwa yule ambaye atafanya tendo la ndoa kabla tahallul alawwal, kabla ya kufanya ile tahallul ya kwanza. Ama yule ambaye atafanya tendo la ndoa baada ya tahallul ya kwanza, labda ameshachinja, amesharusha mawe kwenye lile Jamaratul Aqaba al-Kubra, amenyoa nywele, ikabaki kwake tawaf na sa'i, huyu anakuwa amefanya tahallul ya kwanza. Akifanya tendo la ndoa hapo kabla ya tahallul yake kukamilika, fa innahu la yabtul hajju, hija yake huyo haibatiliki. Wa alayhi, lakini anachotakiwa kufanya ni kuchinja mbuzi, na mwanamke vile vile atatoa fidia ya kuchinja mbuzi. Taban wako baadhi ya wanazuoni wanasema kama imebaki tawafu al-hajj au tawafu al-ifadha, atatakiwa atoke adna al-hilli kama vile Masjid Aisha ili ahirimie tena aje afanye ile tawafu yake. Lakini kikubwa baada ya tahallul awwal, mtu akifanya tendo la ndoa na mkewe, basi huyu hija yake haiharibiki, isipokuwa tu atatakiwa achinje mbuzi, ndiyo sehemu ya fidia inayomhusu. Taib, hii ni sehemu ya pili kwa mujibu wa fidia. Na hii kweli fidia ukiangalia ni fidia nzito, kwa sababu kinachofanyika ni kitu ambacho ni kinyume kabisa na malengo ya hija. Aina nyingine ya tatu ni jazau said, yule ambaye amemuua mnyama, labda digidigi huko amekutana naye, swala, ndezi na mfano wake, katika wanyama wa kuwindwa, kwa sababu wale wanyama wanaochinjwa ikiwa ni sehemu ya ibada, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, hawa wanachinjwa kama kawaida. Lakini hapa kinachokusudiwa ni mnyama wa kuwindwa. Umewinda mnyama na ile hali hili ni jambo lililoharamishiwa wewe unayehiji, nini kinatakiwa? Wanasema ikiwa mnyama uliyemuwinda ana mfano wake katika hawa wanyama wa nyumbani, labda umewinda swala, swala mfano wake ni mbuzi. Kwa hiyo anasema kama ni mnyama ambaye ana mfano, basi utakhiarishwa baina ya vitu vitatu. Cha kwanza, uchinje yule mnyama anayefanana na mnyama pori.
Huku umewinda sala, basi fidia yako unatakiwa uchinje mbuzi na ile nyama itagawanywa kwa mafakiri wa mji ule wa Makka. Khiari ya pili unaopewa, uangalie thamani ya yule mnyama uliyemuwinda. Labda mnyama huyu ana thamani ya kiasi gani kwa hela za Tanzania, labda 200,000, au kwa hela za nchi husika labda ni riali 50, riali 100 au riali kadhaa. Unatakiwa uchukue hizo pesa utoe sadaka. Lakini sadaka yenyewe anasema unatakiwa ununue chakula. Ununue chakula chenye thamani hiyo na ukigawanye kwa maskini, na kila maskini utampa nusu pishi, au kafaratun taamu masakin. Allah anasema waman qatalahu minkum mutaammidan fajaza'u mithlu ma qatala minan na'am. Hii ni khiari ya kwanza. Khiari ya pili ya kulisha, Allah anasema au kafaratun taamu masakin. Khiari ya tatu au jambo la tatu, inawezekana usichinje mfano wake wala usilishe hao maskini, lakini unaweza ukafunga an kulli miskinin yawman, kwa kila maskini mmoja ukafunga siku moja, au adlu dhalika siyama, bimaana kama chakula ulichotakiwa kununua kwa ile pesa yenye thamani ya huyo mnyama ilikuwa ni chakula cha kulisha maskini 10, basi utatakiwa ufunge siku 10. Unachagua moja kati ya haya matatu. Hii ni kwa mnyama ambaye ana mfano katika wanyama hawa wa mtaani. Fa in lam yakun lisaidi mithlun, ikiwa yule mnyama uliyemuinda hana mfano wake katika hawa wanyama wa kawaida, basi utabaki na khiari mbili pekee. Khiari ya kwanza ni kuangalia thamani ya yule mnyama na kuchukua ile pesa kununua chakula na kuwalisha maskini, kila maskini mmoja nusu pishi. Khiari ya pili, ufunge kila siku moja au kila maskini mmoja siku moja, yani kile chakula ambacho utakinunua kwa ile thamani. Kama hutanunua chakula, utaangalia labda hapa tungepata chakula kilo 100 kwa hii pesa. Kilo 100 tunaweza kulisha maskini wangapi kwa nusu pishi? Labda tutalisha maskini 90, maana unatakiwa ufunge siku hizo. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Quran, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dhawa 'adlin minkum hadiyan baligha al-ka'ba au kafaratun ta'amu masakina au 'adlu dhalika siyaman liyadhuqa bala amrihi afa Allahu amma salaf wa man 'ada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhuntiqam. Kwa hiyo haya ndiyo maelekezo katika hizi aina tatu. Aina nne kwa kumalizia ni almubashara bishahwa fima duna aljimaa. Katika mambo yaliyokatazwa ni pamoja na hili, yani mtu kukutana na mkewe bila kufanya tendo la ndoa, akamkumbatia labda kambusu au kafanya vitu vya mfano huo. Taban amefanya jambo la haram, hajafanya tendo la ndoa. Kinachotakiwa kwa huyu ni nini? Kwanza hija yake ni sahihi, lakini alayhi an yastaghfira wa yatuba, anatakiwa alete istighfar na atubie kwa Allah azza wa jalla. Baadhi ya wanazuoni wakasema itakuwa bora pia huyu akitoa fidia ya kuchinja mbuzi ambapo nyama yake itaigawa kwa maskini. Akishindwa kwenye hilo afunge siku tatu. Akishindwa kwenye siku tatu au akiona hataweza siku tatu, basi alishe maskini sita, kila maskini mmoja nusu pishi. Lakini kilicho karibu zaidi ni kufanyaje? Ni kuchinja mbuzi, kwa sababu kuchinja ndio fidia ambayo inatumika kwenye makosa mengi. Leo tukomee hapa insha Allahu taala. Kuna mambo mawili matatu ya kuyadadisi kwa yule ambaye labda kabla ya kutoa fidia akafanya kosa zaidi ya moja. Je, atatakiwa atoe fidia zaidi ya moja? Lakini tumeyataja haya kwa mukhtasari. Wewe unayekwenda kuhija au kufanya umra, jaribu sana kuepuka yale yaliyokatazwa ili usiingie katika matatizo mengine ya kutoa fidia na mfano wake. Tukutane insha Allahu taala kipindi kijacho ili tuendelee kuanzia hapa, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kifuatacho. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.